Kwamba katika taifa letu la Tanzania pawepo kukomesha ulevi wa pombe na dawa za kulevya. Je, hapo vipi? Tumefanikiwa au bado? Mimi nadhani bado. Kwa hiyo tuendelee na mapambano ya kupigania taifa letu kuona linakuwa huru kutokana na ulevi wa madawa ya kulevya na pombe. Madhara yake wote tunayafahamu, na hilo lilikuwa mojawapo ya malengo mahususi la yubilei ya miaka 150 kwamba tupambane na hilo. Kwa hiyo tunapohitimisha tujiulize tumefanikiwa kiasi gani. Jambo nyingine ni biashara haramu ya binadamu, ambao wengine wanatoka nje ya nchi, lakini kwa malengo yasiyo matakatifu wanauza miili yao na kadhalika, na wengine wanatumiwa kama watoto wa nyumbani wa kutunza familia, lakini unakuta pengine wanapindua mambo katika familia. Aliyekuwa yaya anageuka anakuwa ndiye mke wa nyumbani. Mambo kama hayo tujue kwamba na yenyewe yanaleta matatizo. Kwa hiyo tuogope hilo la biashara ya mwili wa binadamu, usiuze mwili wako. Pia kuna madhambi mengine yalikuwa yanatendeka na tukaomba Mwenyezi Mungu katika yubilei hii tuwe tumeyakomesha. Ushoga, utendaji au uonyeshanaji mapenzi kinyume na maumbile, hilo ni tatizo na tulitambue kama tatizo na tuwe tumelipiga vita kweli katika kipindi hiki cha mwaka uliopita. Lakini kama bado sehemu hiyo inaendelea, basi tupige vita hilo. Kulizungumzia kwamba lipo na tukatambua kwamba lipo bila kulifanyia kazi haitoshi. Kwa hiyo tunawapongeza wote, hasa vijana na wazazi na walimu wanaojitahidi kuelimisha vijana waweze kupiga vita ushoga, na tusiruhusu watu wa nchi nyingine kutuelimisha juu ya hilo katika maana ya kutuvuta tukubali kwamba na hiyo ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hata wanyama na wadudu hawafanyi hivyo. Ndugu zangu, tulitaka pia katika mwaka huu kuangalia mambo mengine kama ulawiti, usagaji na kadhalika. Hayo mambo tutayapiga vita na tunaendelea kuyapiga vita mpaka mwisho wa dahari. Katika maana tusipokazana jambo hili haliishi, lakini tukikazana kwa neema ya Mungu tutaweza.